Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla na wale wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na ndugu zangu Waislamu, baada ya hayo, baada ya kumsifu Allah na kumtukuza, tunaendelea katika darasa letu ambapo tulikuwa tunazungumzia machache katika tafsiri ya al-Imamu Saadi kwenye darasa lililopita, darasa la tatu, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala: ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, yani mpaka mwisho wa aya. Tulikuwa tunazungumzia baadhi al-fawaid na mazingatio ambayo tunapaswa kuyazingatia, haswa yale ambayo yanayoambatana na maudhuu ambayo tunayoizungumzia hapa. Na ndugu zangu Waislamu, tukawa tumeitoa ahadi tukasema kuwa tutazungumzia pia machache katika tafsiri ya Ibn Kathir ambayo ni tafsiru al-Qur'ani al-Azim. Lakini ukitazama yale ambayo al-Imamu Ibn Kathir ambayo aliyaleta katika tafsiri yake hayapishani sana, na faida ni kama zile zile ambazo zinapatikana kama alivyoeleza al-Imamu Saadi katika tafsiri yake. Kwa hiyo hatutochukua tena muda wa kunukuu yale ambayo aliyaleta al-Imamu Ibn Kathir katika tafsiri yake. Nadhani tunaweza tukatosheka na haya ambayo tuliyazungumza na kuyabainisha kwenye darasa lililopita, darasa la tatu, ambayo ni tafsiri ya al-Imamu Saadi rahimahullahu ta'ala. Na mkipi ambacho tunakwenda kukizungumzia kwa sasa, ambalo yani hili linaweza likawa ni jambo la tatu ambapo tunazungumzia kuhusu taa ya mke kwa mume wake, bi maana mke kumtii mume wake, mke kumtii mume wake. Sasa kuhusu jambo la mke kumtii mume wake ni jambo la lazima na ni jambo la wajibu, ni jambo la wajibu mwanamke kuweza kumtii mume wake. Na kwa nini? Kwa sababu tunasimamia pale pale kwenye ile aya ambayo tulikuwa tunazungumzia kwenye darasa lililopita, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alisema rijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ni viongozi juu ya wanawake. Kwa hiyo mtu akishakuwa ni kiongozi wako, utiifu unakuwa ni walazima, na hasa hasa kwa kutazama vile vidhibiti ambavyo vimewekwa na sheria, sawa. Na tunapokuwa tunazungumzia mke kumtii mume wake, si kwamba kila ambacho mume anamwamrisha mke wake ni lazima mke amtii mume wake. Hapana, hapana. Ikiwa kwamba ni kwenye maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hapo mke halazimiki kumtii mume wake. Na ndio maana tukasema ya kuwa taa ya mke kwa mume inasimama pia kwa vile vidhibiti ambavyo vimewekwa na sheria, na mengi tutayazungumza. Tupo pamoja kwenye hili darsa, tutayazungumza biidhnillahi taala. Tayib, jambo ambalo linapaswa lifahamike katika taa ya mke kwa mume wake ya kuwa taatu zauji muqaddamatun ala taati alwalidain, kumtii mume, bimaana mke kumtii mume wake, hiyo taa, utiifu huo unatangulizwa juu ya utiifu wa wazazi wawili. Bimaana mwanamke ambaye tayari umeolewa, tambua ya kuwa huyu mume ambaye umeolewa naye, huyu anakuwa taa yake ipo juu zaidi hata ya wazazi wako wawili. Na ukitazama leo masikitiko yaliyokuwa makubwa sana ukitazama kuna baadhi ya wanawake ambao wapo kwenye ndoa zao, lakini ndoa zao zinaendeshwa na familia zao, Hili ni jambo la masikitiko makubwa sana, na mara nyingi ukitazama tuna ushuhuda na tumeyashuhudia na dalili zipo kabisa kwenye jamii zetu. Mwanamke yoyote yule ambaye anayeolewa kisha ikawa anatembelea fikra za watu wa nyumbani kwao, au bimaana akawa ametanguliza watu wa nyumbani kwao juu ya amri au sheria za mume wake, ndoa hizo hazidumu, huwa zinavunjika mapema, huwa zinavunjika mapema. Na ndio maana kuna jambo ambalo lenye tutakuja kulibainisha katika wakati tutaanza kuzungumzia kwa nini mke analazimika kumtii mume wake, kwa sababu tunakuja kusafisha mazingira kwenye zile fikra ambazo wanazipandikiza wa magharibi, wanazipandikiza watu ambao wana malengo ya kuchafua ulimwengu, kwa sababu bila shaka maadui shaitani akikosa njia ya kuwapitia watu au njia ya kuwaharibia watu huwa anapitia kwa mwanamke. Sawa. Kwa hiyo wanajua ya kuwa mwanamke ana nafasi gani kwenye jamii. Anapoharibika wanajua kuwa wanakuwa wamefaulu kiwango kikubwa sana katika kuiharibu jamii, na ndio maana wameleta hizi movement za hawa mafeminist mjini ambao wanadai haki sawa baina ya mwanamke na mwanamume, usawa uwepo. Wakati mwingine hata wanavuka mipaka. Kuna baadhi ya vitu wanataka kumweka mwanamke juu ya mwanamume ambavyo ni vitu ambavyo sio vitu ambavyo mwanamke alipashwa kuwa juu ya mwanamume. Bila shaka sheria inakiri kuna baadhi ya mambo ambayo sawa na maumbile ya mwanamke, sawa na hali ya mwanamke, ni mambo ambayo mwanamke anayaweza zaidi kuliko mwanamume, na ndio tutakuja kuyazungumza huko mbele. Tutakuja kuyazungumza. Ni jambo la kiasili, ni jambo la kimaumbile, na Allah subhanahu wa ta'ala alituwekea sheria ambayo inaambatana, inakwenda sambamba kabisa na maumbile ambayo aliyotuumba kwayo, kwa sababu aliyetuumba anatufahamu zaidi kuliko sisi viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu, kwa hiyo tutakuja kuzungumzia huko mbele kwenye hili darasa kwa nini mwanamke amtii mume wake, kwa nini. Tutaleta pale sababu ambazo zitakuja kukuelewesha na kukuonyesha, kukufungua wewe, hata wale wanawake ambao wameathirika na siasa za kifeminist, wakisikiliza hili darasa watakuja kufunguka mambo mengi sana kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, kwa hiyo tambua ya kuwa kumtii mume wako kunatangulizwa juu ya kuwatii wazazi wako wawili. Unapoolewa ujue tayari ule usimamizi wa wazazi wako wawili unakuwa umehamia kwa mume wako. Tayib, na ndio maana ahlul ilm wakasema ya kuwa idha taaradat ta'atu zawji ma'a ta'ati alwalidain, idha taaradat ta'atu zawji ma'a ta'ati alwalidain, pindi ambapo vitakapokutana taa ya kumtii mume na taa ya kuwatii wazazi wawili vikikutana, bi maana amri ya mume ilitoka na amri ya mzazi ikatoka, ya wapi ambayo utachukua wewe kama mke? Tayib, pindi ambapo zinapokutana hizi taa mbili, kudimat taatu zauji, inatanguliza taa ya kumtii mume, ndiyo ambayo inayotangulizwa. Anasema al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala kuhusu mwanamke ambaye alikuwa na mume kisha na mama yake ni mgonjwa. Sikiliza, sio tuache kwenye hali ya kawaida hapa. Imamu Ahmad anazungumzia ambapo mwanamke ambaye yuko na mume na mama yake ni mgonjwa, itakuwaje? Akasema ya kuwa ta'atu zawjiha aujabu alaiha min ummiha illa an ya'dhana laha. Akasema ya kuwa kumtii mume wake, mwanamke huyo kumtii mume wake ni lazima kwake, yani maana ni lazima kwake sana kuliko kumtii nani? Mama yake, isipokuwa mpaka pale ambapo atakapofanya nini? Atakapompa idhni, mume ampe idhni mke wake. Tayib, haya tunayazungumza hapa sio kusema ya kuwa mtu anaweza akaelewa vibaya akasema huku sasa ni kumponda mwanamke, ni kumkandamiza Mwanamke. Hapana, hapa Alimamu Ahmad alikuwa akizungumzia kuonyesha ya kuwa kati ya taa ya wazazi wawili au taa ya mume, ya wapi ambayo inayotangulizwa. Hii ni katika kuonyesha ule uzito wa hilo jambo, sawa, ile ambayo inayotangulizwa, na sio kwamba yanazungumzwa haya kwa kumpa sheria mwanamume kumkandamiza mwanamke, sawa. Na hapa tunatoa onyo kwa wale baadhi ya wanamume ambao wanatakaga kiukweli naweza nikasema ya kuwa Allah atawauliza, kwa sababu wanataka kupitia kwenye mgongo wa dini katika kuwakandamiza wake zao. Kuna baadhi ya wanamume ambao wanafanya hivyo, na pia hili ni katika mambo ambayo yanaipa dini picha mbaya, kwa sababu wewe unachukua jambo la kidini unalileta kwa ufahamu ambao ule ambao wewe unaoutaka, kwa kutaka tu upate nafasi ya kumkandamiza mke wako. Tambua ya kuwa unaweza ukamfanya huu mwanamke akaja akachukia, kama atakuwa hasa ikiwa ni mwanamke ambaye mwenye hakusoma dini, anaweza akaona ah, kumbe ndio dini hii, kumbe ndio dini inakwenda hivi. Atafana kama vile dini imemkandamiza. Matokeo yake akikutana na zile fikra za wafeminist ataona kuwa wale ndio ambao wako sahihi, wanatetea uhuru wake, wanatetea furaha yake kuliko dini. Tunaelewana vizuri? Isipokuwa haya maneno ambayo yamekuja hapa yamekuja katika kuonyesha kati ya taa mbili, taa ya wazazi na taa ya mume, ipi ambayo inayotangulizwa. Tayib. Na maneno hayo ambayo tuliyasema ya al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala utayakuta katika kitabu Sharhu Muntaha al-Iradat, na pia vile vile ukitazama katika kitabu Al-Insaf cha al-Imamu al-Mardawi rahimahullahu ta'ala, anasema ya kuwa la yalzamuha ta'atu abawaiha, ya kwamba mwanamke halazimiki kuwatii wazazi wake wawili fi firaqi zawjiha, katika kutengana na mume wake, wala ziara wala ziyaratin wala nahwiha, na wala ziara wala mfano wake, bimaana kuwatii wazazi wake kwenda kuwafanyia ziara na kadhalika bila idhni ya mume wake. Bal ta'atu zawjiha ahaqu, bali taa ya kumtii mume wake hiyo ndiyo ambayo inayotangulizwa, yani hiyo ndiyo ambayo ina nafasi ya kwanza kabla ya taa ya yeye kuwatii wazazi wake. Kwa hiyo mtu usiwatii wazazi wako kabla ya kumtii mume wako. Taa ya mume ndiyo ambayo inayotangulizwa, ikiwa kwamba hata kuamrisha kwa yale ambayo yanayoruhusiwa kisheria yeye kuyaweka iko amri, sawa. Hakadha laisa hunaka ahadun yuta' ta'atan mutlaqatan fi kulli ma ya'muru bihi illa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote ambayo ana haki ya kutiiwa, ya kufanyiwa utiifu wa moja kwa moja kwenye kila jambo ambalo analoliamrisha isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndo tunakuja kuweka wazi, taa ya mume ina nafasi kubwa sana kwa mke. Mke unapashwa kuipa nafasi ya kwanza utiifu wako kwa mume wako, lakini itambulike ya kuwa hakuna yeyote ambaye yuko na haki ya kupewa taa ya moja kwa moja kwenye kila kitu ambacho anachoamrisha isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo haya maneno yanakuja kutupa wazi kabisa ya kuwa hata mume kuna baadhi ya taa ambazo anaweza akazitoa, kuna baadhi ya amri ambazo anaweza akazitoa, si lazima mke kumtii, si lazima mke kumtii. Tutataja huko mbele kwenye darasa, tusiwe na haraka ndugu zangu Waislamu. Nadhani wengi hapa wanatamani wasikie baadhi ya vitu ambavyo vyenye mume akitoa amri mwanamke asimtii. Lakini hapa kwanza, kabla hata hatujafika huko, hapa tunakuja tunakupa msingi wa kwanza ambao mtu anapaswa kuusimamia, ni kwamba yule ambaye anayetiiwa, anayefanyiwa utiifu, sawa, wa moja kwa moja kwenye kila amri, kila amri ambayo inayotoka ni Allah peke yake wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mtume wake Muhammad, Allah amswalie na amsalimishe, sawa.
Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmuu al-Fatawa, anasema kuwa la takunu al-ibadatu illa lillahi azza wa jalla, ibada haiwi isipokuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana mja hauwezi ukatekeleza ibada yoyote ile isipokuwa ni kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'atu al-mutlaqa illa lahu subhanahu wa ta'ala, na wala hakuna utiifu wa moja kwa moja kwenye kila amri isipokuwa ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wa lirasulihi sallallahu alayhi wasallama, na kwa mtume wake Muhammad, Allah amsalie na amsalimishe. Bimaana taa, utiifu wa moja kwa moja kwenye kila amri ni utiifu ambao unakuwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad, Allah amsalie na amsalimishe. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika maneno yake, ukitazama katika Suratul Ahzab aya 36, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haikuwa, yani bimaana sio katika sifa za mwaminifu mwanamume au mwaminifu wa kike pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wanapoamuru jambo, yeye akawa na uchaguzi mwingine au akawa na njia nyingine ambayo atakayochukua tofauti na yale ambayo aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana mwaminifu wa kiume au mwaminifu wa kike, pindi ambapo Allah na mtume wake wanapotoa amri, basi hiyo amri ndiyo inakuwa chaguo lake yeye kama mwaminifu. Maadamu Allah na mtume wake wametoa amri, naye pia anafuata. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema waman ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, na yule ambaye atakaye muasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi atakuwa amepotea upotovu uliokuwa wazi kabisa, atakuwa amepotea kabisa ukweli wa kupotea, atakuwa amepotea upotovu uliokuwa wa wazi, bimaana atakuwa ameiacha njia iliyokuwa sahihi ambayo itamfikisha kwenye kheri na akafuata njia zingine ambazo zenye si sahihi ambazo zinamfikisha kwenye adhabu iliyokuwa kali. Kwa hiyo hawa ni watu gani ambao waliahidiwa adhabu iliyokuwa kali? Wale watu ambao watakaokiuka amri ya Allah na amri ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii inakuja kuthibitisha ya kuwa anayepewa utiifu wa moja kwa moja ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye ambaye anayepewa utiifu wa moja kwa moja kwenye kila amri ambayo anayoitoa yeye pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falwajibu ala almuslimi, kwa hiyo ni jambo ambalo lenye ni la lazima kwa Muislamu, hina yatihi hukmun shar'iyyun, pindi ambapo inapomjia hukumu ya kisheria, an yusallima lahu wa yu'mina bihi walau lam ya'rif alhikma, ni yeye kuweza kujisalimisha kwenye hiyo hukumu ya kisheria na aiamini hata kama atakuwa hajui hikma inayopatikana kwenye amri hiyo. Na hapa kuna baadhi ya Waislamu ambao wanakutanaga jambo ambalo ni amri kutoka kwa Allah au kwa mtume wake, anataka ulize nipi hikma ya amri hii, ni ipi hikma ambayo inapatikana. Sio kila jambo ni lazima ujue hikima yake. Maadamu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wametoa amri, wewe kama mwaminifu wa kike au wa kiume, ni jukumu lako wewe kujisalimisha mbele ya hukumu ya Allah na mtume wake na kuiamini hukumu ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo nani hii ya kwanza ambayo mtu unapaswa kukaa nayo, ya kujua ya kuwa, yani mwanamke ujue ya kuwa kumtii mume wako ni lazima, na taa ya mume wako inatangulizwa kabla ya taa ya wazazi wako wawili. Lakini unachopaswa kuzingatia ya kuwa anayepewa utiifu wa moja kwa moja kwenye kila amri ni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Hii ikawa ni dalili tosha ya kuwa hata mume wako kuna baadhi ya amri ambazo anaweza kazitoa, sheria haimsapoti kwenye amri hizo, na wewe mwanamke una haki ya kutokumtii kwenye hizo amri. Na hili ni jambo ambalo mwanamke pia unapaswa kulifahamu, ujue ni wakati gani utalazimika kumtii mume wako Na ni wakati gani ambapo haulazimiki kumtii mume wako. Na ndiyo maana tuendelee kufuatilia darasa letu ili haya yote tuweze kuyakumbushana na tuweze kuyajua biidhnillahi subhanahu wa ta'ala wa tawfiqihi. Kwenye hili darasa la nne nitakomea hapa, alafu tutaendelea kwenye darasa la tano insha Allahu ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie elimu na aturuzuku ufahamu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho uliokuwa mwema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwaponya wale ambao ni wagonjwa, wana maradhi baina yetu. Tunamwomba tena Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwaondolea matatizo wale ambao wamesibiwa na matatizo tofauti tofauti, wale ambao wenye wamepatwa na uzito kwenye mambo yao ya utafutaji wa riziki na kadhalika, Allah wawekee wepesi. Na pia vile vile tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki sote kwenye kila jambo ambalo ni la kheri kwetu duniani na akhera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.